Vipi mtazamaji wa EPA TV, leo ni siku nyingine, natumai kabisa wewe ni mzima wa afya kabisa. Ni muda sasa usiku mbili tatu hivi hatujapanda hewani, lakini leo nakuletea kitu kikubwa kutoka hapa katika mkoa wa Kigoma, katika nchi ya Tanzania, maeneo ya Nyarugusu Kempu. Nipo na sister ambaye utakwenda kumfahamu kiundani zaidi, lakini bila kusahau hapa kwenye mikrofoni nikiwa ni mimi M hapa. Vipi hali?
Safi.
Uko poa?
Yeah.
Mbona vibe la kutosha?
Vibe gani tena kawaida yangu hii.
Yaani hakuna siku shia kukaa serious.
Amna, mimi nakuwaga napenda tu kwa hivi.
Kwa nini unakuwa hivyo sasa?
So mimi siwezi nikajua maana najikutaga na mimi nipo hivi hivi. Yaani kila muda nakuwaga hivi hivi. Sinaga mambo ya kununa nuna no. Yeah.
Hivi hakuna siku labda watu washa kufikiria kuambia kwamba una kiburi hivi?
Amna. Maana mi huwaga napenda sana kucheka, yaani kusalimia watu, kuongea na watu vizuri, so mimi sijawahi kuambiwa hivyo eti kiburi nini, amna.
Lakini unakuta kuna watu wengine unasikia kwamba huyu dada anachekacheka sana bwana, ana shobo, eh? Hii kauli kwako haija kukukuta.
Amna. Ah.
Kwa hiyo watu tu unakutanaga nao waga hawanaga kinyongo na wewe.
Amna, lakini japokuwa wapo ila mimi sina issue nao, yaani siwafuatilii. Sema wao ndo wananifanya ni wananifollow kwa sababu ile kuniongelea nini na nini, so mimi hayo hayanihusu.
Hivi unakumbuka mara kwanza wenyewe kukuongelea walikuongelea kuhusu nini?
Yaani waga wanaongelea sijui eti anadharau nini, ila mimi hizo dharau sizioni, na watu ambao wako karibu na mimi, yaani zile dharau hawazionagi. Yeah.
Sasa hapo hapo swala la kizushi sasa. Hao wanaokuwa wanakuambia kwamba unadharau ni wanaume au wanawake?
Yaani wanawake, kwani wanaume jamani waongelee eti mimi nadharau wasitolee wapi? Wanawake wenzangu ndo wanaongeaga hivyo.
Au sisi wanaume hatukwambii unadharau kwa sababu una vitu vyetu nini?
Amna, siwezi nikajua. Sema tu wanawake ile kinyongo nini ndo unakuta wanaongelea eti mimi nadharau, ila mimi hizo dharau mimi sizionagi kweli.
Okay. Sawa, kwanza watu tungetamani kujua kwanza unaitwa nani na wewe ni nani labda.
Yeah, mimi naitwa Chris Baby, natoka upande wa Warundi huko. Yeah.
Kwa hiyo labda tuzungumzie upande wa talent, maana huko kwenu kuna sifika kuwa vipaji vikubwa vikubwa. Labda tungetamani kusikia naona talent gani?
Ya kuimba.
Kuimba.
Ah.
Bwana, wewe ulijigundua kuwa wewe ni msanii toka mwaka gani?
Toka mwaka gani? Yaani toka mwanzo kitambo, nilikuwa nasoma darasa la 5. Nikawa napenda kuimba nini, sema tu mimi nilikuwa sipendi ile eti niwe naimba imba no. Amna, nilikuwaga sipendi. Lakini sasa hivi mimi nikaona ni ndio kipaji changu, natakiwa sasa nini yani nikioneshe. Yeah.
Sawa, labda wewe kwa jinsi ambavyo unavyotathmini mziki, mziki huo unauonaje labda?
Mziki waga naonaje? Ya mziki mimi naonaga ni kitu fresh sana. Ni kitu ambacho waga kinanipatia mudi, furaha nini. Yeah.
Bwana, yaani pindi unaposikia mziki waga unakuwa kwenye mudi safi.
Yeah, ile vibe ya kutosha.
Labda ni aina gani ya mziki ambao labda waga unapenda sana kusikia?
Baibuda.
Bwana, huo ni mziki wa wapi huo?
Si vile kwenye R&B kuna kuwaga Baibuda, kaswida nini, yani vitu vingi.
Unaweza kutuimbia style ya mziki ambao unaisema?
Baibuda. Yeah, naweza.
Bwana, natamani nisikie songi kidogo hapo.
Hivi unavyonifanyia, naomba visijirudi kwako, maana ninaupenda moyo wako. Nimemuona da mmemposi mtu wako, mnaendana sana na mimi sio taipu yako.
Bwana, kizazi sana. Hiyo nyimbo ni ya msanii gani?
Yami.
Bwana, Yami anachukua nafasi kubwa sana katika upande wenu. Kwa nini mnampointi sana Yami kuliko wasanii wengine?
Ya anajua na waga tunampenda zile style zake nini. So ndio hivyo tena.
Yami ni moja kati ya wasanii ambao katika video zake huwa wanacheza sana, wanajiachia. Ikatokea siku moja sasa umepata fursa ya kushoot video, unaweza ukawa unapendelea kuvaa yale mavazi ambayo Yami anayavaga?
Amna eti mimi nivae kama Yami, amna. Ni ile tu ile style mimi nasema hivi napenda nivae hivi na hivi, lakini nikiona kama kwenye hiyo video nikivaa hivi ndio itakuwa fresh, yeah, I can do.
Unafanya hivyo hivyo. Bwana sawa. Na toka labda useme kwamba una kipaji cha kuimba, ni yupi ambaye labda ushawahi kumshirikisha kwenye swala lako la kipaji chako cha kuimba?
Anaitwaga Etienne.
Etienne, wa wapi wewe?
Ni Mrundi wako kwetu.
Labda siku sasa ulivyoenda kumwambia mawazo yako kwamba mimi natamani sana kuimba, siku hiyo alikwambiaje?
Amna. Yaani mimi nilikuwaga simwambii mtu eti sijui eti kipaji cha kuimba nini na nini. Sema tu ile kupenda kuimba. Yaani mimi nikikaa kwanza, yaani dakika 5 30 hapo nakuwa nishaimba kama nyimbo 3.
Bwana,
So wao ndio wakawa wanasema eti Bella hivi na hivi. Maana waga wananiita Bella wao, Bella hivi na hivi na hivi. So na mimi yani nikajikuta kama vile kipaji ninacho kweli, maana mimi waga napenda kuimba. Yeah, ndo akawa ananiambia nini na mimi nikasema kumbe hapo ni guda.
Sawa. Labda tuje katika upande wa unavyosema kwamba ulipenda kuimba. Kuna siku labda ushawahi kukaa chini na kufikiria kuandika mziki?
Ya nishagawahi, lakini ile mambo ya kuwa shuleni, maana shuleni kwetu nilikuwa nabanwa sana. Kwa tunasoma asubuhi hadi jioni, tunaenda asubuhi jioni nini, mambo kama hayo. Unakuta na kazi za nyumbani nini zilikuwa zinanibana, ndio hivyo tena.
Kwa hiyo tuende upande wa wazazi. Wazazi wanazungumziaje kipaji chako?
Ya wazazi wangu wako fresh.
Hawana noma na wewe?
Hamna. Wako fresh kabisa.
Kwa hiyo hata mzazi leo akisikia kwamba umetoka umeenda kurekodi mziki studio, hawezi akaleta changamoto yote ile.
Hamna.
Sawa. Kitu kingine ambacho natamani kujua, kuna mziki ambao watu wengi wanaimba hususan hapa katika kambi yetu hii ya Nyarugusu, na kuna vipaji vingi ambavyo vipo kama wewe. Kwa hapa kwetu Nyarugusu ni aina gani ya msanii ambaye labda unapenda sana kumfuatilia?
Ambaye napendaga sana kumfuatilia Nyarugusu yote. Ya kuna msanii wa Kirundi anaitwaga Max, waga napenda kumfuatilia sana. Ya.
Labda tuzungumzie sasa nyimbo yake. Nyimbo yake gani ambayo ilikukosha?
Nyimbo yake mimi najuaga nyimbo yake moja, kweli hiyo nyimbo naipendaga sana.
Kwa hiyo bila shaka ukiwa unajua nyimbo ya msanii unaweza ukaimba au vipi?
Niimbe tena?
So unaweza ukaimba?
Haina shida.
Maana unapojua mtu anaposikia kwamba mimi mtu fulani waga napenda, afu ukija kuperform nyimbo yake inakuwa ni kizazi zaidi. Hebu mimi ningeomba kwanza uperform nyimbo yake kidogo hapa tusikie.
Haya. Leo ni siku ya wapendanao. Leo mwendo wa visale na kumechiana, ukweli nimezunguka kumpata wangu wa pipi, mwenye kisura kumzidi ex wangu. Ona majivuno hayakosi jamani, nakupa pole sana ex wangu. Ulichezea nafasi, acha mwenzako atambe, ajivunie kuwa nami kwenye hii Valentine. Ulichezea nafasi, acha mwenzako atambe, ajivunie kuwa nami kwenye hii Valentine.
Bwana, safi sana. Hii ni nyimbo ya mapenzi. Sasa kwa nini ulipenda sana hiyo nyimbo? Ilikuwaje kuwaje hapo kati ulipigwa kibuti au vipi?
Hamna, sema tu naipendaga yani maneno yake nini, yani alijua sana kupanga verse zake ya.
Au yanakugusa?
Hamna, mimi nazipendaga tu hivyo, yani mimi mambo ya mahusiano waga sifagilii.
Bwana, hapo hapo kwenye mahusiano waga ufagilii. Kitu gani ambacho kisha kukuta kwenye mahusiano mpaka usiwe unafagilia?
Hamna, hakuna kitu chochote, hamna kitu chochote kweli.
Sasa kwa nini uchukie mahusiano ambayo labda hayajawahi kukuletea madhara?
Jamani, sio eti mimi nayachukia, ile kuyafagilia.
Au unaposema kuyafagilia unakuwa na maana gani labda?
Yaani sasa ile kuwa yani sijui hata niseme, yani kuendekeza.
Sawa. Kwa hiyo tuseme kwa namna moja nyingine, tuseme kwa sasa hivi upo single, hutaki masuala kabisa ya mapenzi.
Ya.
Sawa bwana, mi ni si mdadisi sana kusema kwamba upo single nini na nini, siwezi kuuliza sababu gani au nikuulize kwa nini upo single?
Hamna.
Labda niambie sasa kwa nini upo single?
Utaniuliza inbox, sio kuniuliza hapa.
Bwana sawa. Tukiachana na msanii ambaye umetoka kuperform nyimbo yake hapa, lakini Tanzania hii na wasanii wengi wakubwa ambao pia wanafanya vizuri tukiachana na Yammy. Labda tungezungumzia upande mwingine, kuna Rayvanny, Jay Melody, kina Mbosso, au wasanii kwako waga wa kutachi labda?
Ya waga inanigusa ila nazisikiaga nyimbo zao lakini kuzifuatilia ile kufuatilia sana no.
Kwa hiyo kwa sasa hivi sasa kitu gani kigumu labda ambacho kinakushinda mpaka sasa hivi ukiwa kama msanii kuonesha kipaji chako kwa watu ili mradi watu waone kitu chako? Tatizo linakuwa ni nini?
Tatizo ni support. Hakuna tatizo nyingine ya.
Kwa hiyo toka uanze kuimba na toka ujigundue kwamba una kipaji cha uimbaji, hujawahi kukutana na mtu yoyote yule ambaye amejitokeza kukusapoti?
Ya wapo, sema tu ile kuwa yani kama vile wapo serious. Ile kusema hivi nataka nikusupport, unakuta ni sio kweli ama unakuta tu ni kweli yani uwezo wake nini ndio hivyo ya.
Kwa hiyo labda sasa kwa namna moja au nyingine ikatokea kuna mtu sasa akatokea kukubless, anakupa support Vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya ili mradi kusababisha mtu yule asije akakata tamaa au kukuona kwamba ulikuwa ni msumbufu na ukuwa serious? Unaweza ukamhakikishia kwa kitu gani?
Yanakuwa mchapakazi sana. So nakuwa serious na mambo yangu mpaka yeye mwenyewe anasema ah, mtoto hapa yupo serious.
Bwana.
Yeah.
Sawa bwana. Bila kusahau au kwa kwenye kwenda kumalizia ni kwamba hapa kwetu kuna wasanii wengi wa kike ambao wapo wanafanya muziki. Labda ushawahi kufikiria siku ukipata support utaweza ukaandaa ngoma na nani?
Wasanii wa kike humu kempo.
Ndio.
Tusikie. Huku upande wa Warundi, upande wa Kongo.
Upande wote, maana nadhani hata upande wa Kongo nyimbo unazisikia, upande wa Warundi nyimbo unazisikia, labda ni upi ambao labda uwaga unafikiria kwa kiasi kikubwa kusema kwamba mimi siku nikipata udhamini au management ambayo iko fiti, mimi naweza nikapenda sana nyimbo yangu kufungua na mwanamke, nipige na mwanamke fulani.
Yeah, upande wa wanawake labda tuseme Dogo Zuu.
Ndio waga unamfikiria sana.
Yeah.
Kwa hiyo hata pia Dogo Zuu akiona interview hii ambayo unaifanya, labda akapenda na akakwambia bwana Chris, mimi nataka tufanye kitu, uko tayari?
Yeah, nipo tayari.
Sasa ikatokea sasa nikwambia bwana, mimi nataka utoe idea kwa haraka haraka, unaweza ukatoa idea gani ambayo unataka uitendee haki?
Amna, kweli si nitakuwa naye pale. Ya, nikiwa naye inbox siwezi nikakusaidia yoyote. Sema hapa niko naongea na wewe, labda ingekuwa ni yeye hapa, idea mbona ningempa.
Bwana sawa. Kuna kitu sasa ambacho kipo sawa. Tuseme huenda sasa hivi ambavyo tunaongea mimi nikawa nimetoka. Sawa. Labda kuna mtu mwingine tukiachana Dogo Zuu akapenda idea ambayo labda utakuwa umeitoa hapa na kuizungumza akidai kwamba hii idea itakuwa ni kali. Hebu tumsikilize binti ana idea gani, akaamua kuja kusupport. Je, unaweza ukapendelea kutoa idea gani ambayo labda inaweza kuwa ya kwanza kushiriki na msanii wako wa kike ambao umempoint ambaye ni Dogo Zuu?
Yaani hiyo idea naweza nikatoa tukiwa pamoja na huyo mtu.
Kwa hiyo unagoma kuniambia siri yako.
Kweli nikikwambia jamani, siri ya mafanikio yangu na wewe kweli hamna bana. Yaani labda nikiwa na huyo mtu ndio naweza nikapata ile confidence nini namwambia hivi na hivi.
Bwana sawa bwana. Mtazamaji wa EPA TV, nadhani unaangalia kila kitu ambacho kinaendelea. Huyo ndo Chris amegoma kuniambia siri yake kuhusu idea au idea yake ambayo labda anaweza kapenda kuifanya Dogo Zuu, maana amesema kwamba katika watu au mabinti ambao anafikiriaga akipata udhamini au management ambayo iko fiti, binti wa kwanza kufanya naye ngoma au msanii wa kwanza wa kike kufanya naye ngoma atakuwa Dogo Zuu, lakini kagoma kunipa idea. Unahisi ni kwa nini kwa namna moja au nyingine mabinti au tuseme wasanii hapa kwetu hususan wa kike kuna baadhi yao wanafeli? Chanzo kinakuwa ni nini?
Mimi siwezi nikajua vyanzo vyao, maana kila mtu ana chanzo chake. Yeah.
Sasa hebu tuzungumzie kwanza kitu kimoja ambacho kinaitwa udhamini. Udhamini ulidai kwamba kuna watu ambao wanakuja ambao wako serious ambao pia hawapo serious kivile. Kwa namna au kwa mara kwanza ambavyo udhamini wako uliokufuata mara kwanza, uliona wakuwa serious sehemu gani?
Yeah, ile kwa zile kusema hivi, yani vipaji vyetu yani wavipromote vizuri, yani vionekane kama hivi kwenda mbele ya media nini, so hakuwa hivyo. So
Kwa hivyo. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanafanya tu kazi, unafanya kazi inapostiwa, kupanda kwenye media inakuwa ni ngumu.
Amna, ilikuwa bado sijapostia.
Okay, sawa. Labda kwa namna moja nyingine kwa haraka haraka, kipindi ambacho upo na huo udhamini wako ulikuwa ushaandaa ngoma ngapi ambazo zilikuwa kidogo zinatarajiwa kutoka out muda si mrefu
Yaani nilikuwaga tu ni ngoma moja na ingine ambayo yani tukiwa wote kabisa. So
kama kundi? Okay, poa bwana. Mimi natamani basi utoe neno moja kwa watu ambao kidogo ambao wanakusikiliza muda huu, unaweza ukaambia kitu gani?
yaani nachoweza kawaambia ninawapenda sana na wenyewe wazidi nini kufanya nini kutusapoti na kunisapoti na mimi pia hapa.
Okay, sawa. Unawaaga kwa kitu gani? Utawachia kisongi kingine au ndo waende na hizo hizo?
Si nimewapatia lakini.
Wape cha mwisho.
Yeah, na wewe kweli. Si nishawapatia ni kama mbili hivi.
Kwa hizo zinatosha.
Ya, zinatosha kwa waelewa hapo zinatosha.
Bwana, sawa, kwa wasioelewa wanatamani ziendelee.
Hamna hata tamani hivyo maana watarudilia nini wao wanasikiliza.
Bwana, asante sana. Bwana mtazamaji, mimi niseme kwamba sina mengi ya ziada, wacha niishie hapa. Mimi ni M nikiwa kwenye mikrofoni hapa na nyuma kamera si mwingine ni G Director. Asante.